Ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana katika chimbo letu la wajanja, nalo ni Ga Power TV kwa ajili ya kupata taarifa zile ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami na hii ni Ga Power TV ambapo tunakwenda kukuletea kile ambacho wewe mtazamaji wetu unakihitaji bana. Leo niliona sio kesi, acha nimtafute Alkadamo popote alipo, nikaona nipige naye stori mbili tatu. Nilijua tu ana jambo la kuweza kuongea na mashabiki, wana jambo ambalo wanaweza kulihitaji kutoka kwake. E bana Alkadamo, mambo vipi? Vipi mishe huko, mnaendeleaje?
Mimi nipo salama kabisa, nipo freshi, Georgia Atlanta, tupo vizuri kabisa, tunakomaa ya.
E bana Alkadamo, akaunti yako iliweza kupotea, akaunti yako ya Instagram kwa siku kadhaa nyuma. Nini sababu? Kwamba kuna watu waliweza kukuibia akaunti yako au nini kilipelekea akaunti yako kuweza kupotea?
Na akaunti yangu ya Instagram kupotea ya kupotea yangu akaunti ya YouTube ya Instagram ya mi mwenyewe ndo niliingiaga vibaya, nilikuwa napenda nibadilishe password. So nilivyoenda kubadilisha password nikaingia vingine vingine. So unajua simu hizi ukienda vibaya lazima nayo itakuonesha ubaya wake. So nilipoenda na chokonoa chokonoa vingine vingine Instagram, so ikawa imenipoteza njia, unaona. So nikawapatia wataalamu ambao wanajua hayo mambo ya kurudisha tena, wakafanya hayo mambo wakarudisha, lakini ilikuwa na changamoto nyingi sana kurudia kwake ya Instagram yangu. Ya ndo hivyo.
Na baada tu ya akaunti yako ya Instagram kurudi, haikupita muda mrefu sana ukaweza kututangazia au kuweza kutupostia katika Insta story yako kwamba umeweza kumsajili msanii mpya katika timu Chafuka Uoge, naye anaitwa Gloria Hamisi kutoka nchini Tanzania. Sasa hivi mchakato mzima ulikuwaje mpaka akapatikana Gloria Hamisi?
Unajua ilikuwa siku moja niliposti kwamba niko natafuta wasanii wawili tu wa kike na wa kiume. Ya najua watu wengi walinitafuta wakasema, Alkadamo, vipi mbona hiyo kazi naiweza hiyo? Au naiweza, wanawake, wanaume. Ya nikawaambia poa, kama unayaweza nitumie kazi zako ambazo ushagawahi kuzifanya. Haya, wakawa wananitumia kazi zao, wengine hawana maakaunti ya YouTube, wengine wapo nazo, nikawa nasikiliza kazi zao. Nikakuwa nasikiliza miondoko yao. Yaani walikuwa watu sijui kama 100 walikuwa wameshaona hizo posti ambayo nilikuwa naiposti eti niko natafuta wasanii wawili.
Du, kama tayari kulikuwa kuna watu zaidi ya 100 au takriban 100 ambao walikutafuta ili waweze kufanya uweze kuwasajili katika hiyo lebo ya Chafuka Uoge. Nini cha special alikuwa nacho Gloria mpaka kuweza kushinda ushindani wa watu wengi kiasi hicho na yeye kuchukua nafasi ya kusajiliwa katika timu Chafuka Uoge?
Yaani nikaja kwa hao watu kama walikuwa 100, yaani nikapata tu mtu mmoja tu. Nikapenda voice yake, nikapenda nani, yani miondoko yake ya Gloria ipo vizuri, anaandika vizuri kabisa ya. Afu nilikuwa na mtesti na mtumia biti, anaenda nazo yani bomba kabisa ya. Afu namshukuru Mungu, kuna ngoma ambayo tutafunga nayo mwaka hapa muda sio mrefu ya ambayo tumefanya mimi na yeye, inaitwa hiyo ngoma inaitwa Ni Yeye. Ni Yeye. Ya, hiyo ngoma inaitwa Ni Yeye, itatoka hivi karibuni hapa tarehe 30 tu hapa, Mungu akisaidia. Ya, najua mambo yote itakuwa sawa. Ya. Lakini hapa Marekani najua maana nilikuwa natafuta tu wasanii wawili hapa Marekani wa kiume, yani nilikuwa natafuta wa nje akuwe mmoja, afu wa hapa Marekani akuwe wa kiume mwingine mmoja tu. Na hapa pia Marekani. Ya, lakini nilibahatika kupata tu msichana mmoja tu kutokea Tanzania, Nyarugusu Camp. Ya, na ndo hivyo tushaanza naye kazi ya, nipo kwenye lebo ya Chafuka Uoge.
Sasa kwa nini ulihitaji mwanaume kutokea USA lakini mdada ndo atokee nje? Na kwa nini wasiwe wote wa ndani au wote wa nje? Ni kwa nini ulicategorize kwamba msichana atokee nje afu wa kiume ndo awe ndani? Nini sababu iliyokupelekea wewe kufanya hivyo?
Ya, si unajua hapa Marekani, mimi kwanza sikuwagi natamani kusajili msanii wa mwanamke.
Yani nilimsajili tu kwa sababu tupo mbali naye. Ya yeye ipo Nyarugusu Kempo, mimi nipo hapa Marekani. Ndio maana nimemsajili tu na anafanya vizuri, ila angekuwa wa hapa Marekani kwa sababu nakuwaga naogopa yasije kuwa ya Zuchu na Diamond, unaona. So yasije kuwa yakanikuta ya Zuchu na Diamond tukawa tunameshazama kwenye nani ya mapenzi. So hiyo hapo nakuwaga naogopa sana kusajili msanii mwanamke kwenye lebo. Yaani hapo nilikuwa natafuta tu wa nje tu akuwe mwanamke wa nje, wa hapa tu wa hapa kwetu Marekani akuwe tu wa kiume basi ya. Kwa sababu nilikuwa naogopa nikipata mwanamke wa hapa tu wa mwanamke tu eti tufanye naye kazi hapa labda inaweza kuja kutokea kama ya Diamond na Zuchu, unaona. So ndo hivyo ya.
Alkadamo, umeogopa asije akakukuta ya kaka Nasibu Abduli almaarufu kama Diamondplatnumz pamoja na dada Zuhura, yaani Zuchu, ameogopa asije akamkuta bwana kaka Diamond pamoja na Zuchu. Sasa kuna kitu ambacho tunatamani kufahamu kwamba sasa baada ya Gloria kuweza kuongezeka katika timu Chafuka Ukaoge au Chafuka Uoge au recording label ya Chafuka Uoge, sasa hizi recording label hiyo imeshakuwa na watu wangapi jumla kwa akiongezeka na Gloria?
Ya, na kwa sasa kwenye lebo ya Team Chafuka Uoge ya kwa sasa mimi kazi zote nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, lakini tumeambatana na dada huyo kutokea hapo nchini Tanzania. So tutafanya naye kazi na tutaendelea kufanya naye kazi kwa sababu hivi tumekuwa wawili, kwa sababu miaka mitatu hii hapa Team Chafuka Uoge tangia ianze, yani nilikuwa mimi mwenyewe tu na management yangu, yani kazi zote mimi mwenyewe, sio hivyo naongoza mimi mwenyewe tu. So tukaona isiwe taabu, tutafute hata wengine wawili ya tukazane nayo, tukazane na Team Chafuka Uoge. So ndo hivyo, ila bado tukingalike na bahatika kupata tu huyo mwanadada tu kutokea nchini hapo Tanzania, Nyarugusu Kempo. Ya, yani hivi tumekuwa wawili ya kwa sasa Team Chafuka Uoge na wasanii wawili ya na management moja tu, ambaye management anaitwa kwa jina la Alexis Steven Simba. Ya tupo naye hapa hivi Marekani. So ndo hivyo ya, na Team Chafuka Uoge tunaendelea tu na kazi, kazi zipo ya, na mambo hapo fresh ya. Okay.
Muda huu kuna msanii ambaye anatusikiliza na anatamani sana kuweza kujiunga na timu Chafuka Uoge, lakini ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo au ni vitu gani ambavyo nyinyi kama timu Chafuka Uoge mnazingatia mpaka mtu aweze kusajiliwa katika recording label yenu?
Kwa vigezo mpaka msanii uje unani usainiwe lebo ya Chafuka Uoge, so vigezo nyingi sana kwa sababu nishakwambia hapo. So kwa kusajili msanii lazima upitize kwanza kazi zake kwanza, uzisikilize kwanza ya. Kisha zisikiliza ya, unaona huyu msanii anafaa maji, miondoko yake ikoje, unaona anaimba kila aina, unaona. Kwa sababu msanii so kuwe tu msanii unaimba R&B, hamna, hata hip hop unajaribu tu kidogo, hata hip hop tu unajaribu, hata taarabu, hata gospel, hata miziki ya Mungu, hata kwaya unajaribu, unaona. So eti unazamia tu upande mmoja tu, hamna. Kwa sababu msanii akwagia anachagua nani, lazima kunaweza kuwa mtu wa gospel anakushirikisha, ya unaimba gospel, unaona. So ubaguzi, Team Chafuka Uoge kwanza, mimi kwanza nakuwaga namshukuru Mungu, sikuwagi na ubaguzi na muziki, kwa sababu kuna hizi masiku hapa kuna dada fulani wa hapa alinishirikisha kwenye ngoma ya, najua ilikuwa ya msiba ile, yeye alikuwa anaimba kwaya tu gospel tu, muondoko wa gospel tu yana, ndo hivyo yani msanii hakuwaga anabagua nani eti gospel, siwezi nikaimba gospel, siwezi nikaimba taarabu, siwezi nikaimba naye, unaona. So ya ndo hivyo yani. Kisha kuwa na hizo njia, miondoko yako iko vizuri, kila njia unapitia, unaona. So Hapo tutakusaini kama nilivyokuwa na mchakato wa kusaga msanii, kwa sababu nilikuwa nasikiliza kazi zao, ndio maana nilichagua Gloria, ya ndo nikamsaini.
Alkadamo, tunaomba utuelekeze kidogo experience uliokuwa nao wewe kwa machawa. Na wewe kama Alkadamo, hivi machawa unawazungumziaje kwanza? Machawa unawazungumziaje wewe?
Hao machawa wetu hao wenyewe ambao tuko nao hapa, nitamzungumzia mimi, sikuwagi naficha mtu kitu, hamna. So wewe ukikuwa unafanya kibaya lazima nitakwambia ya umefanya kibaya. Ukikuwa unafanya kizuri lazima nitakwambia umefanya kizuri. So huyu chawa wetu ambao tuko naye hapa ambaye tunamtegemea kweli anafanya vizuri. So ila kwa upande mwingine anafanya vibaya. So namzungumzia Nelly kama anaitwa Nelly wako, Nelly kama Nelly wako, kama Nelly wangu. So huyo chawa, so chawa Pro Max kweli. So ila asio anasifia wasanii, unaona? So asio anasifia wasanii. So hawa anawaponza, unajua? Kuponza msanii ndo anakuwaga anapata akili nyingi. So unamsifu msanii mara hivi mara hivi. So sasa mimi nakuwaga naona sana zimoja sana nakuwaga najichanganya. Sijui kama anakuwaga ameshakunywa togwa anachanganya na lika, sijui. Mara wewe mnafanya kazi yako muziki unauposti, anaenda kucomment eti mbona kazi mbaya hiyo? Haya poa, kazi mbaya. Sasa hiyo kitu hiyo inakuwaga na prove msanii, inakuwaga na prove msanii sana, yani unampatia tena yani nguvu ya yani usikate tamaa kabisa. Ukimwambia mtu kitu eti umefanya kibaya, na hata kama ni kizuri, wewe umeshajua ni kizuri, lakini iko napenda kukomaze moyo. Mimi napendaga hapo tu. Asio na tusifie eti wewe umefanya vizuri, hapa aanze kutuponza. Sasa chingine kibaya chake akishakunywa togwa anachanganya na lika, tena anakufuata inbox. Anakufuata inbox tena anaanza kukupongeza. Alkadamo, nimesikiliza ngoma zako, nimesikiliza kuna maneno ambayo nimeyasikiliza kweli. Una ngoma. Sasa hivyo ndo nini tena? Unakuja ku I say, na ndo maana Nelly wako kama sijui kama Nelly wangu. Hapo ndo anakuwaga anakosea, lakini akiacha tu hiyo tabia atakuwa chawa mzuri sana. Atawazidia hata wakina Baba Levo na Mwijaku. Unaona? Lakini aache, akishaponza msanii kwenye nani, kwenye comment, kwenye nani yake ya kwenye nani yake ya YouTube, unakuja kucomment, una comment bana, hiyo kazi mbaya. Na hata kama ni nzuri, wewe yani ile tu kukwambia umefanya kitu kibaya, inakupatia ingine mood, unajikaza. Sasa tena kibaya chake anakufuata tena inbox, anakuandikia oh, nimesikia. Sasa yani mimi nakuwaga namuelewa tu, yani kama hajajichanganya, kama hajajichanganya ndo anakuwaga naona mziki ni ubaya. Anakuwaga naona huu mziki, lakini akishajichanganya kama ni matogwa na malika ndo tena anakuja kusifia. Unaona yani hapo anakuwaga anaponza, na ndo maana ajikaze, ataweza, yani anaweza kazi ya uchawa Pro Max. Ya mimi napenda kazi yake, ila asiwe anatusifia au anatuponza. Yani awe anatuambia hivyo umefanya vibaya, hata kama umefanya vizuri awe anatuponza, unaona. So ndo hicho.
Machawa Pro Max bana, leo nimechukua hiyo kutoka kwake Alkadamo. Kumbe kuna machawa bwana wa kawaida, afu kuna wale machawa Pro Max. Sawa, nahisi ni wale ambao wapo katika grade fulani hivi za juu juu. Sasa yeye amesema kwamba wao ukiamua kuwa chawa bana, afu ukaamua kuponda kazi ya msanii katika public, ukaamua kuposti na kumponda, basi mponde vilivyo ili muume msanii aweze kutoa kitu kizuri zaidi, na sio unamponda afu kwenye inbox huku unamsupport, unampongeza kwamba amefanya kazi. So tunakuwa tukuelewe, maana unakuwa unang'ata na unapuliza. Mimi kuahidi tu nitamtafuta Nelly wangu niweze kupiga naye story juu ya hili. Hii ni Ga Power TV, mimi sitaki kuongeza chochote nisije nikaharibu ujumbe ambao umeweza kutolewa kuhusu machawa Pro Max. Endelea kutufuatilia, mimi ni yule yule ananiita Shami, mpaka wakati mwingine.